Jina?
Agatha Mwangi.
Agatha Chuo cha mwaka wa?
Mwangi. Naelekea mwaka wa 4, chuo kikuu cha Laikipia.
Unasomea kozi gani?
Taaluma ya wanahabari, kitengo cha Kiswahili na mawasiliano.
Wewe umetuandalia nini Agatha?
Habari.
Haya, anza, unayo dakika yako.
Naam. Naam, hujambo na karibu kwa taarifa za awamu ya saa 3 asubuhi, ikiwa leo ni siku ya Jumamosi katika Radio 47. Mie ni Agatha Mwangi. Rais William Ruto amewarudisha mawaziri 6 wa zamani kati ya 11 aliyowataja kwenye baraza lake jipya la mawaziri. Rais Ruto amemteua tena Kithure Kindiki kwa wadhifa ule ule aliyoshikilia usalama wa ndani. Aden Duale amerejea kwa wizara ule ule wa ulinzi. Sophia Tuya amerejea katika wizara ya mazingira. Naye Alice Wahome akabaki pale katika wizara ya ardhi. Naye aliyekuwa wizara ya biashara na uwekezaji Rebecca amepewa jukumu la kuwa mwanasheria mkuu. Kati ya wapya watano walioteuliwa ni Debra Barasa katika wizara ya afya, Julius Migos katika wizara ya elimu, Andrew Muhia katika wizara ya kilimo na Eric Muriithi katika wizara ya maji na Margaret Nyambura katika wizara ya teknolojia. Hii ni awamu ya kwanza ya uteuzi, wengine watateuliwa baadaye. Majina ya hao yatawasilishwa bungeni ili kupigwa msasa kabla ya kuajiriwa rasmi. Nikiripotia Radio 47, mie ni Agatha Mwangi.
Sasa Agatha, habari ulikuwa unaisoma iko wapi? Habari ulikuwa unaisoma iko wapi?
Iko hapo.
Mbona hujashika habari ukazisogeza karibu? Maana naona umeweka mbali. Ukiwa katika chumba cha habari, habari kaa nazo, yani uzione kwa ukaribu. Mimi nilikuwa nafikiri unazisoma kutoka akilini tu. Wajua ukimwona Kilemi kwenye runinga akisoma habari, usifikirie kwamba anazo kichwani. Sio Kilemi? Kuna atakuonesha. Kuna teleprompter, sio ile inaitwa pataninga. Anazisoma zile habari. Usifikiri kwamba Kilemi anatembea nazo.
Eti ni mwerevu sana.
Ndio ni mwerevu, lakini zile habari huwa wanazisoma. Utaonesha. Umefika studio za TV?
La.
Atakuonesha.
Si makosa kusoma.
Unasoma ni habari unazisoma, sio? Ingekuwa ni mashairi ndio tunajua wanakariri kina Gatanga. Unamwambia Agatha?
Nampongeza kwanza kabisa kwa sababu ya mtiririko wake wa mawazo.
Naam.
Naona kitabu chake kiko mbali lakini anaonekana ni kitu ambacho Akilini kwanza kabisa.
alikuwa na anacho akilini.
Pili pia ukakamavu, manake si wengi ambao wana huo ukakamavu. Kwa hivyo nampongeza kwa hayo mawili. Ila tatu ningependa wizara, neno wizara liko katika ngeli gani?
Wizara hii, wizara hizi. Ngeli ya easy.
Kwa hivyo unaposema ni wizara ile ile, si ule ule. Unanipata? Kwa hivyo ni baadhi tu ya mambo machache ambayo unaweza Matumizi ya lugha.
Matumizi ya lugha.
Unaweza tu ukarekebisha.
Anaweza runinga huyu?
Anaweza.
Ama abaki tu kwenye redio kama mimi. Manake sisi watu wa redio tumeumbiwa sauti.